Ninakuja leo hapa kukusalimia na kusalimia bandugu yangu wote wenyewe wana participer kwa hii radio yetu, kwa hii mitandao yetu ya nani ya Baraka1 TV. Tulimaliza miaka tuko tunawaambia, miaka na mamiaka na mamiaka tuko tunawaambia kama gouvernement ya kwetu iko infiltré na ba étranger. Huzuni tuko nayo, tuko na mtu mwenyewe kazi yake ni kubloquer gouvernement isitumike. Ni nani? Ni Vital Kamerhe. Vital Kamerhe anatumikiaka ni Rwanda, yaani yeye iko pale, iko mtu wa kutumikia Rwanda, anatoa maneno hapa anayapeleka Rwanda. Yenyewe mko mnafanya vyote, mkivifanya saa hii tuseme saa hii mnamaliza kuviongea saa hii direct Rwanda ishakuwa ukura. Yaani ndo kazi ya nani? Ndo kazi ya Vital Kamerhe. Vital Kamerhe hakuwagi Mkongomani. Vital Kamerhe ni Muhutu wa Rwanda. Vital Kamerhe sio Mkongomani, sio Mushi kama vile mnasemango ni Mushi au ni Mushi, haiko Mushi. Diplôme yake anakuwa anaonesha yeye nilisomeaga Kongo, nilisomeaga hivi. Ndio unaweza kuwa ulisomea Kongo lakini ukawa uko étranger. Unaona? Vital Kamerhe anaga ingine kazi, kazi yake ni kuinfiltrer gouvernement isifonctionne vizuri, ndo kazi anakuwaga nayo. Gouvernement ikiwa iko na proposition fulani, yeye anasukuma tayari information Rwanda, gouvernement atafanya hivi na hivi. Ndo makazi zenye Vital Kamerhe anafanyaga mii miaka yote miaka. Vital Kamerhe ni mtu mwenye ameiba sana nchi, ameiba sana gouvernement ya Kongo. Na mule mu Assemblée nationale mule unaona baliendelea kumfuatilia nani Constant Mutamba jiani, baliendelea kufuatilia dossier ya Constant Mutamba kwa sababu Constant Mutamba alibatia nchi wote na shefu wabo Hippolyte Kanambe kwa kumtilia amtilie mandat d'arrêt ili akamatwa afungwe. Wakaona hivi vitu vinakia nguvu, hata tunataka tena. Maana unaona hii combat yote ya kupiganisha na kumpiganisha Constant Mutamba iliendelea. Constant Mutamba habatamuweza na habakuwa bana cibler tu Constant Mutamba, bako bana cibler même hata Thérèse Kayikwamba, bako bana cibler karibuni batu tano mule. Wa kwanza ni Felix Tshisekedi, Thérèse Kayikwamba, Constant Mutamba na bangine karibuni batu tano hivi benye bako na bacréer madossiers za bongo ili bakamatwe bako wanafungwa. Na ilikuwa prévu ye Constant Mutamba walikuwa na idée ya kusema ke bakimukamata bamuingize mu prison kisha bampoisonner. Ndio ilikuwa mission hii, unaona, kwa sababu yeye alisomea sheria, anayua sheria gani zenye balivunja. Mungu endelea kuconfondre mawazo yao. Constant Mutamba ni mtu mwenye anahitaji gouvernement ya kwetu, nchi ya kwetu ikuwe na sheria yenyewe inatumika vizuri. Mais abo bandongolomiso chambo cha Bangala wanasema aba mwizi hababipendi bao balishwazire njia ya nani ya diable ya huyo Hippolyte Kanambe. No. Guerre ya kwetu Na M23 inafika mwisho kwa sababu pression inaendelea kuwa nyingi kule Doha, balishindwa. Amerika ishaenda shimika mizizi yake kule Doha. Amerika ilitia mizizi kule ya kusema hapa watu usiongoze tena kuwasikiliza, ni wa Mungu, na ndio maana wako banalia hivi hivi vitu vyabo vilikuwa kwa prévu mbele ya kuenda kwenda kusigner mabarua kule na nani na Felix Tshisekedi aenda kusigner cessez-le-feu ya maanake kumaliza vita kule Marekani, bamuue kwanza. Ilikuwa prévu lundi kama leo, kama tuko mkilio Felix Tshisekedi haiko. Balienda mu huyu Christian Tshiwewe, waza muko na habari. Tshiwewe alikuwa alishapewa hiyo mission malgré ilirater. Huko baadhi ya wengine wenyewe wako, ndio maana inafaa kukuwa très attentif. Ikamata madaraka alikuwa nani? Alikuwa ni ye Tshiwewe ndio angekuwa président. Anatanda anakia tena kuipasser kwa nani? Kwa Hippolyte Kanambe. Ndio ilikuwa deal ile. Mais le même jour baliclôturer nyumba ya Tshiwewe, walikutana Munyarwanda iko ndani tena na iko na mabombe, iko na marevolver mule ndani mnyumba ya Tshiwewe. Mnyarwanda na yale mabombe wote baliwakamata hivi wako.
Isishangae sa PPRD balifanya ile coalition ya Kashi, wanamfungisha Vital Kamerhe aseme kula 100 jours, kama alikula kama hakukula mimi sijui, bakamfunga afanye 20 mu prison, lakini hakueneza 20 ans, alimtosha mu prison. Haiko rahisi. Rais Tshisekedi ndio alimtosha Vital Kamerhe mu prison, anamuikalisha, anamfanya president wa assemblée. Sasa niko nashangaa sasa nini watu mko mnasema sema kama yeye ni msaliti, yeye kwa ongea M23 juu hasemi. Nataka kuuliza kama yeye alikumbatiana na ule assemblée wa Rwanda, biko mwinchi ya watu, unauka kwa mwinchi ya mtu ya watu, unaweza onyesha adui yako kama unamchukia. Hauwezi onyesha adui yako kama unamchukia, utashimama utamsalimia tu. Biko mu bazungu na banaweza salimiana, banaonyesha ni Afrika na wanasalimiana tu. Mimi si kusema oh anampenda, iko ndugu yake. Mambo ya politiki Vital Kamerhe alisema ni mambo ya nchi. Ya pili, neno ya pili nauliza, nani mwanasababu kama Uganda na Rwanda wanaungana ndio wanatupiga vita, lakini rais hakupokea mtoto wa Yoweri Museveni. Viongozi wote Kinshasa hakupokea mtoto wa Yoweri Museveni na ndio walikuwa watupiga vita. So walimpokea Kinshasa na walikala walizungumza, na ni adui wa Kongo. Leo angalia venye anafanya Bunagana. Bunagana anatoka Kinshasa, ya kwanza anasema atapiga wazalendo, ya pili anaenda fungula mipaka. Mafrontiere, anafungula frontiere yetu ya Bunagana. Si ni yule yule mtoto wa Yoweri Museveni. Ya tatu, unakufikiria kwamba rais abata salimana na Kagame kule New York, kule Amerika? Unafikiria watasalimiana kule? Watasalimiana ndio, kwa maana haina maana kuingia mwa maneno sana na kusema sema mengi juu ya mtu fulani, mumpasule, mumpoteze reputation. Hamujue mafere biko barafanya. Sisi ni tuko chini sana. Mambo ya vita hatujue kuenda namna gani, hatujue ni nini. Tunaona tu tunapigana tunapigana, hatujue ni nini. Bako banenda kwa mazungumuzo, Hatujue mambo iko je. Jamani, tuache kuingia huko. Ukishasema Vitali aseme kitu, Sama Lukonde alishasema nini? Na ndio wasena bile wa député bote bo Kinshasa washasema nini juu ya problème ya Nord Kivu? Hawayasema kitu. Ni vile kuelewa mambo, tuache kusema sema. Njoo Mungu ndiye kuachukizwa sana. Mungu anasema tuheshimu viongozi wetu na tuwaombee kwa Mungu. Yeye ndio aliwatia pale, na ndio maana tushinde kusema sema, tuko tunasema sema kucritiquer bado tuko tunajiletea shepeke gazabu. Soma Biblia mzuri, tuko tunajiletea sisi wenyewe gazabu. Tunaanza bebesha mtu tunamhukumu na mambo hatuyajue. Kwa mazungumzo, labda mazungumzo panaendea ni mashauri, panashauriana, utaenda sema hivi ufanye hivi ufanye hivi, haujui kama ulikuwa nakaa pamoja, haujui kama ulikuwa nazungumza pamoja. Lakini nyie mna critique mna critique mna critique mna critique, ha? Tanto museme bamushi ni babaya, bamushi ndio biko mu M23, bamushi tu na kabila zote ziko mu M23. Bamushi waleta nani, baleta ule kabila mu M23 Kanambe ni bamushi walimuleta. Lakini hata tulalamike tuseme nini, hamtaweza kuachanisha Vitale na Kamerhe, anani Kamerhe na President Felix, hamtaweza kuwachanisha hata mseme nini. Maréseaux sociaux zote ziko zinasema sema mingi, hamtaweza kuwachanisha. Wenye tunasema haiko ndio wenye viko mu chambre zabo kule. Angekuwa alimuona ni mubaya, angemfukuza. Ndio nishawaambia, angemfukuza au angemfunga au angemtosha. Ha? Unadhania anamwacha pale, anamwacha tu kusema anampenda au ni na kana mpenda, si wao ni viongozi wanajua. Kusema sema mingi, tunyamaze kimya sisi wa raia. Mungu atusaidie, tuombe Mungu vita iishe. Ile tunyo maoni nilikuwa nayo kwa ndugu yangu. Me M23 haikwanza leo, ha? Haikwanza leo. Ule Swaskara anasema ilianza depuis zamani, wakati huyu walimuua mzee, ha? Ikageuka CNDP, CNDP ikageuka Amani leo, Amani leo ikageuka yena Mbuzama be akapiga tena nani huyu Mbuzama bena akapigana na ule nani alikimbilia mpaka Rwanda. Si unasikia Kiswahili ndio wanabadilika, ha? Leo tena wanarudia, wakishaenda tena Rwanda, wakishakimbilia Uganda na Rwanda tena leo wanarudia tena kabila ya kubalomba, eh? Mwasi mwenye utaanza sema ni mtu mubaya ni Kabila mwenye alituchunga miaka 12 na rais nani yeye Vital Kamerhe alisemaka yeye ndio atamuondoa kwa kiti. Mkikumbuka hiyo wakati alisemaka mimi ndio ndakuondoa kwa hii kiti kwa pouvoir, na asali ifanya silifanyika, eh? Alifanya salifanyika, na leo alitoka kwa pouvoir. Sasa leo atakuwa sasa rafiki yake na atakuwa rafiki yake je? Eh? Kamerhe na Kabila watakuwa rafiki je? Eh? Mtu nifunge kubure kwa miaka 20. Mwache kusema sema maneno mrefu, hatujui mambo yako nenda je. Mambo ni mambo ya mapolitisie, haiko mambo yetu sisi kuingia kuchunguza. Oh, nani Munyarwanda, oh, nani mu nini, nani muni, nataka Kamerhe ni wakati gani?